Karibuni sana mnaokuja, tunawapenda na tumeanza ratiba yetu ifuatavyo. Makofi kwake mama nne. Wewe nitakuita mama nne. Makofi kwake. All right. Jamani, zawadi ni kubwa na tunapozidi kwenda, naomba tu nikwambie zawadi yenyewe ni nini. Naomba tu nikupe dodosa. Nikupe dodosa zawadi yenyewe ni nini? Ni watu haya. Mshakamisha. Jamani, zawadi yenyewe ni kubwa. I'm very excited. Naomba tu niwaambie. Au iseme bado? Basi sawa. Harris kanikataza. Asante, tebe, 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 tebe. Woo! I love these women of Mwanza. They're very smart. Woo! I'm very excited. Ah, sorry, nenda hapo. Njoo. Nani anatoka? Wamenichanganya. Wa mwisho, haya, asante, wapigieni makofi. Hey, I'm very excited. Rudi tena mama, rudi, rudi. Mix, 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 mix. Haya, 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 haya. Makofi kwa mama mbili. Mama mbili, asante. Oh my God, this is fun. Aisha, kuna mtu ninaona watu wana maakili, hapo nishaona katika. Umeweka tatu. Subiri maji, subiri ni maji. Yaani nishajua mshindi nani. Hapo tayari mtabisha. Naomba nimnong'oneze mtu mshindi nani. Kuna mama na akili hapa hatari. Okay, this is powerful. Sasa kwa sababu mko watatu, tunakwenda 10 tu. It's only mpaka 10. Mnanisikiliza eh? Tutakwenda mpaka 10. Yaani 10 alafu tunaanza moja. Tunaelewana eh? Yaani mkihesabu mkafika 10. Msiende 11, rudi tena moja. Kwa wa 10 moja. Tumeelewana? Yaani no, yaani 1 2 3 4 5 hivyo mnaenda mnaenda. Ikifika kwa mtindo ule ule, ikifika 10 mnarudia tena moja. Sawa? Tuko sawa? Tuko tayari? Mwanza oye! Mwanza oye! Twenzetu mama. Sasa mimi mama nilikuwa nimeona anashinda. Haya, pigeni makofi mama, asante. Oh my God. Okay, mama twende. Rudi. Mama yetu ameshinda. Makofi kwake. Sasa zawadi ya mama huyu, mama unafanya nini?
Mimi ni mwalimu, niko idara ya udhibiti ubora wa shule.
Sasa mama mwalimu,
Mama anapiga picha na mimi kwanza, anapiga picha na mkuu wa mkoa, alafu ndio unampa zawadi yako.
basi sawa. Bonge la zawadi, mpaka I'm excited. Naomba mkuu wa mkoa, okay. Kwa hiyo mheshimiwa atapiga naye picha alafu na wewe alafu sawa mama tafadhali.
Uje yeye na Paul Magola.
Mama naomba uje. Mpigiane, tusiwe na wivu jamani. Mama ni hatari, anajua namba. Aisha walimu ndio maana mwalimu. Ayo.
Pigeni makofi.
Makofi, tusiwe na wivu jamani, makofi. Mama, kwa sababu inakuita Dar es Salaam sana muda uwezao wewe, tutakulipia nauli uje tuongee kuhusiana na masuala ya shule Tanzania. Kwa hiyo utakuja, tutaongea na vitu vyovyote vile unataka kutufundisha, kama una fursa basi tafadhali utatupa tu katika ratiba yako, tafuta likizo. Ukishapata likizo ticket kwetu, unakuja tunazungumza masuala ya wanawake.
Nashukuru sana kwa hiyo fursa. Asante sana.
Makofi kwa mama. Ametisha, hajatisha? Hajatisha mwalimu, hajatisha. Nina zawadi nyingi sana, zimebakia 4, alafu si za kitoto, ni faster unakimbia. Basi napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi, ameshaingia, mkuu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella. Naomba tumpigie makofi. Ni kitu cha ukweli, yani very true, but they have to be 10. Itoe. Ninahitaji wanawake 10 tu. Instructions tena, na nitaenda haraka kweli, sitaki uelewe. Na kila mtu atanisaidia nikisema mama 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 mama. Anaomba nguvu nipate steam. Hey. Mama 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 mama. Sasa ni hivi, kuna vitu nitakwambia ufanye, na tutakuwa tunatembea hivyo, mnazunguka zunguka namna hii hapo hapo juu ya stage. Nikisema mama kaa, unakaa chini, ding. Tupo hapo. Nikisema mama simama, kwa hiyo ninakupa instruction, lakini usifuate instruction kama sijasema neno mama. Tupo sawa? Twende. Mama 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 mama, zunguka hivi. Mama zunguka zunguka, tunacheza. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Mama ruka. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Kaa chini. Haya, wote mliokaa mmetoka. Tumeelewana, tulikuwa tunafanya example. Tuko sawa? Nisiposema neno mama, don't do it. Instruction, twende. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Mbona mko yani hamnihamasishi? Chezeni jamani. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Ruka juu. Haya, walioruka. 1 2, toka nje. Asante. Hey, nice one. Ah, mama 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 mama. Mama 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 mama. Mama piga makofi, piga makofi. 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 Achilia, usipige. Ah, wanaoendelea watoto. Wanaoendelea kupiga makofi. Aha. Sasa twende, wamepatia. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Mama punga, mama punga. Mama punga, mama punga. Mama punga, mama punga. Usiache kupunga, usiache. Sijasema mama, yes, good. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, piga magoti mama. Piga magoti mama. Mama simama mama. Mama simama mama, toka, umechelewa. Mama, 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 mama. Mbona sasa naomba steam jamani, naomba steam. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Piga makofi mama, piga. Mama piga hayo makofi. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Kaa chini. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Ruka juu. Tushaelewa sasa hivi. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Kigelegele mama. Mama piga kigelegele. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Vua miwani. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama.
Cheza kidogo. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Simama wima. Haya, wote mnaoendelea kutembea. Ah, bado sawa, niko sawa, wako sawa. Sijasema mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Shuka kwenye stage. Mama, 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 mama. Shuka kwenye stage mama. Mama shuka kwenye stage. Mama panda kwenye stage. Mama baki chini. Sasa wapi wametoka? Nimechanganyikiwa. Mmoja ndo ameshinda. Basi nani ameshinda? Huyu hapa. Wengine kakaeni. Aje pande exactly kwa sababu nani ni mshindi jamani? Nyinyi ndio mnaona. Si ni huyu? Panda kwenye mama, panda kwenye stage. Mama piga makofi. Mama ruka mama. Nina zawadi nyingi ziko hapa. Uchague zawadi yako alafu utaisoma.
Wakina mama oye! Zawadi imeandikwa tiketi ya ndege kwenda Dar.
Noma sana. Nenda kupiga picha na mheshimiwa. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Unakwenda Dar es Salaam mama. Utapanda pipa mama. Oh. Tim, tim. All right. Congratulations. Naomba nipige naye picha na mimi. Kwanza anaitwa Paul Magola. Makofi sana kwake. Ni kijana mchapakazi, basi mtamsikia. Makofi tena kwake.
Naomba tushirikiane tucheke wote kwa pamoja kwa sababu unajua mimi nilikuwa nimejikaza, nimekaa pale lakini nimejikaza. Naomba tucheke tena upya. Unajua mamangu aliniambia usiwe unajifunga kucheka kwa sababu unapocheka una produce energy. Sawa sawa. Nianzie kwenye story moja. Nimekuwa nafanya inspiration speaking kwa takriban sasa hivi tuseme miaka 6. Ila ni business, ni kazi ambayo imenilipa mimi kwa ndani ya miaka 3. Huu mwaka wa 4. Sikuwahi kuwa nimeshaingia Clouds. Sema Clouds. Lakini nilikuwa nasikia tu Clouds FM. Sasa nini nini nilikuwa nimeshaikariri sana, sijawahi kuingia wapi? Clouds. At first nimeenda kupata opportunity ya kuingia Clouds kufanya interview pale Clouds. Niliwahi kufanya kwenye radio nyingi na TV nyingi kule Uganda, Burundi, nini. Na Kirundi ndakizi ila mimi ni Msukuma. Sasa wakati nimeingia pale au nilikuwa excited. Yaani nina furaha ila hata nasema kwamba sasa hapa sina anzaje. Alafu these guys walionyesha furaha kubwa sana wakati mimi nina furaha sana ndani, lakini have to maintain, wanasema ka professionalism kale. Unajua kuna sehemu unaweza ukawa umekaa afu ukafurahisha sana afu ukawa unacheka tu kidogo. Ila mle ndani unatamani kakitokea kagiza kakaziba kidogo hivi yani utapasuka. Sasa nikacheka hivi hivi nikaonekana vibaya. By the way, mama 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 mama. Leo nimefurahi kweli kweli. I don't even know where to start. Naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo wakati mimi nazaliwa sikubahatika kwanza kumwona babangu mwanzoni, nikaanza kuishi na mamangu wakiwa wameshaachana na babangu pia. Wameshaachana, nikaanza kuishi mimi nikawa mtoto wa mama. Sasa kwa katika kukua kule nilikutana na changamoto nyingi sana. Mamangu alikuwa ni mzuri, kwa hiyo aliolewa tena. Na babangu alikuwa ni mzuri, kwa hiyo alioa tena.
Tunatafasiri vibaya sana. Hamna mama malaya wala baba muhuni. Hayupo. Ni mzuri kwa sababu ndio maana mzuri anapendwa tu. Hata kama kizuri ukikitupa hata pale nje kitapendwa tu. Sio kwamba umekitupa wewe kwa sababu ni kibaya. Kitachukuliwa tu, si ndio? Kwa mama wangu alikuwa ni mzuri akapendwa, akapendwa tena akachukuliwa na bwana mmoja. Yule bwana alikuwa na jitihada kidogo na hisi, akazaa na mamangu watoto wengine 6. Wadogo zangu wako 6. Wa baba mwingine. Sasa lakini bahati mbaya babangu wa kambo alikuwa na upendo sana na mamangu na wadogo zangu, ila kusema ukweli tu hakuwa na upendo na mimi. Tena mimi bahati mbaya nilikuwa na macho makubwa kama kuna mtu mmoja namuona hapa naogopa kumwona. Kwa halafu alikuwa ni mekundu. Kwa akiniangalia hivi anasema tena hili liguda hili. Sasa alikuwa anipendi kabisa babangu wa kambo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa maana hiyo, kwa sababu mamangu naye alikuwa anampenda mume wake, walitakiwa kushiriki sasa kunichukia wote. Hata mamangu alikuwa nikichukia, nikikosea kidogo tu ananiadhibu, tena utakuwa jambazi, utakuwa mwizi, vibao, vipigo nini, akipiga huyu na huyu anapiga. Lakini sema I forgive whatever happened. Sasa sababu niko hapa nataka ni tuongee, tunataka tujifunze saikolojia ya mafanikio. I will show you how I developed my career from the grassroots to where I am. Sasa kwa wakati niko nakuwa pale, nikawa namchukia sana pia mama yangu, nasema hivi mama, kwa nini hivi na hivi? Ikatokea system moja. Akitokea mgeni pale, labda ndugu wa mama yangu, mimi napewa, naenda kukaa naye na huyu, na mimi nabebwa, napelekwa labda mjomba, labda dada yake na nini, naenda nakaa na dada yake kule. Alafu baadaye labda inatokea labda wanahama au labda kule nako imetokea hivi, wanakurudisha tena. Tumemleta Magola, tumemleta hapa. Mimi jina langu naitwa Paul Robert Mpangalala, ila jina langu naitwa Magola ambalo ni jina la mamangu aliniita yeye. Magola ni babu yangu mimi kizaa mamangu. Jina langu mimi la Magola hilo ndo la kuzaliwa nalo ambalo nilipewa na mamangu. La Paul ni la ubatizo. Kwa hiyo natumia jina la Paul Magola. Of course kwa sababu sasa nilikuwa na mamangu sikuwahi kuyabeba vizuri majina yangu, lakini babangu anaitwa Robert Mpangalala, my lovely dad ambaye ameniacha hivi karibuni. Tulikuwa tunafanya event kwenye ukumbi huu huu kesho yake. I forgive. Sema I forgive. Whatever happened. Yes, lazima uweze kujifunza kusamehe yale yaliyotokea ili uweze kwenda mbele. Kwa wakati niko nakuwa pale nilikuwa na hasira sana, nasema yani mimi ipo siku tu Mungu hivi na hivi. Mimi niliwahi kuwa nafunga, niliwahi kufunga siku 4 bila kula. Sasa wanasema mimi nilikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo niliwahi kusema ile ya kufunga siku 40 na nini, nikafunga siku 4. Mimi nahisi zile 40 huwa ni za kweli bila kugusa chochote. Man, don't try. Mwambie rafiki yako don't try. Ilifika muda ile siku ya 4 nikawa natoa machozi bila kulia. Hakuna kulia, machozi yanatoka hivi. Bila kutarajia, kibahati mbaya siku hiyo hiyo ya 4 mamangu alikuwa anauza samaki wa kubabua pale sokoni. Nikawa nimekosa kitu kidogo pale nyumbani. Nikapigwa fimbo nyingi, nikaambiwa tena wewe hauli, nenda kakae kwenye samaki kule sokoni. Wakati ngo naondoka hivi nikaokota Biblia. Bado sijui kusoma vizuri, niko darasa la pili. Sijui kusoma vizuri Biblia ya Agano Jipya. Huwa najuta sana kwa sababu mpaka leo hii ilipotea na sijawahi kuiokota tena. Mamangu akakaa na babangu yule wa kambo mwaka 94, babangu wa kambo akasema tunatakiwa tuhame Sengerema tuhamie Mwanza. Ile mwaka 94 mimi sasa nimeshaanza kuwa kakubwa kubwa kidogo. Wakati wa kwamba process za kuhama Sengerema kuhamia Mwanza zilikuwa kama ifuatavyo. Sikiliza kwa makini. Sisi tunajua kuna watu tunawapenda sana hapa duniani kwetu, si ndio? Na tunahisi tunatakiwa tufanye vizuri zaidi tuweze kuwasaidia wale watu. Mwaka 94 babangu akasema tuuze kila kitu hapa Sengerema, sasa tuhamie mjini. Mimi nilikuwa ni mbea sana. Sawa, mbea. Kwa kila nilipokuwa nikitembea kule mtaani na marafiki zangu tunacheza na nini, alafu wewe sikwambii, wewe sikwambii. Yaani ukinikosea kidogo sikwambii. Kwa nini? Sikwambii kwamba tunahamia Mwanza. Sikwambii tunahamia wapi? Tunahamia Mwanza. Sikwambii. Kwa hiyo yaani ukinifanyia kitu sisi tunahamia Mwanza. Alafu natengeneza na makundi ya watu ambao nimeshawaambia na wengine ambao sijawaambia. Kuhamia Mwanza was a dream. Sasa kuhamia wapi? Mwanza.
Baba yangu akasema tuuze kila kitu, of course akagana na mama wakauza kila kitu, godoro, vitanda, nini, meza, kabati, kila kitu pale nyumbani. Tukabaki na kile kigodoro cha kilikuwa inauzwa 1500 kipindi hicho, vile vya kulala hivi. Sasa mimi, mama na wadogo zangu sisi tunatandika zile mifuko inaitwa chumvi chumvi, tunatandika pale. Alafu mimi na wadogo zangu tunakinga pazia, mama na wadogo zangu wa kike wanalala huko kwenye kile kigodoro. Baba yangu akaondoka kwenda kununua nyumba Mwanza mwaka 94. Bahati mbaya au nzuri, labda hawa amenunua leo, kwa sababu sikuwahi kumuona tena. Baba yangu wa kambo ambaye ni baba yangu kabisa, tuseme naye pia ni mzazi kwa sababu ni baba yake na wadogo zangu mimi. Tangu mwaka 95 baba ashaenda kununua nini Mwanza. Sasa labda kwa sababu ya ukubwa wa Mwanza siwezi kujua, lakini hatujawahi kumuona tena. To the moment I'm speaking, labda wamenunua leo na tutahama labda kesho, sasa mwingine. Sasa maisha yakabadilika sana pale nyumbani. Mama yangu akawa na hasira nyingi sana, hasira ya kuachwa, hasira ya kuishi vibaya, hasira ya kuishi maisha magumu, hasira ya kuteseka. Sasa ilikuwa ukikosea unaadhibiwa vikali, haijawahi kutokea. Anakujumlishia kwenye zile kesi zote. Sasa wewe tena wewe. Nilikuwa naadhibiwa sana mimi. Kesi za kutokula kwa siku ilikuwa ni kawaida tu, kwa sababu zamani ukizuiliwa kula unapunguza bajeti ya nyumbani, si ndio? Na ukizuiliwa kula kweli unaacha kula kweli na hauli kweli. Siku hizi ukizuiliwa kula nyumbani unapiga kona ndani ya mlango pale, unagonga, unarudi, unajifanya mtaratibu pale, umezuiliwa kula, si ndio? Haiwezekani sasa hivi mtoto kumzuia kula. Tukaanza kuishi maisha magumu sana. Mimi nilikuwa nauza karanga, mama yangu akawa anakaanga samaki, anaenda kuuza pale, lakini sasa mimi nauza karanga, nakata mfagio naenda kuuza. Kaishi maisha ya shida shida sana. Sikuwahi sasa kumjua kama babangu hata yupo. Kawa nasoma kwa shida nini nini, lakini wakati niko nakuwa nikawa nasema Mungu, naomba siku moja tusaidie na sisi tuje kutoka kwenye haya maisha. Sema na wewe kwa sauti kubwa, Mungu nisaidie na mimi nije nitoke kwenye haya maisha.
Mungu nisaidie na mimi nitoke kwenye haya maisha.
Yes. Kwa hiyo nikawa nawaza ipo siku Mungu anisaidie niweze kutoka kwenye haya maisha. Nikajifunza kusamehe kwanza, kumsamehe mama yangu, kumsamehe baba yangu ambaye sijawahi kumuona, baba yangu mzazi ambaye sikuwahi kumuona, na nikajifunza kumsamehe baba yangu wa kambo ambaye ndo niliwahi kumuona. Let me tell you something. Mwambie rafiki yako, ili uweze kukua kutoka hapo ulipo lazima ujifunze kusamehe. Lazima ujifunze kusamehe. Jamaa mmoja majuzi kati pale Dar es Salaam nilifikia hoteli inaitwa Holiday Inn. Alafu akawa amekuja kuonana na mimi baada ya kumaliza kwa nani training sehemu moja hivi ya mambo ya corporate. Akaniita akaniambia, Paul Magola bana, mimi nina tatizo la kusahau sana. Nina tatizo la kusahau. Hey, hivi kesi yangu inaweza kuwa sana sana nini? Nikamwambia tatizo ni kitu kimoja. Kile ulichobeba huku nyuma sasa unatembea nacho na kingine ndio unakutana nacho na kingine unakutana nacho, unakuwa na vitu vingi sana. Ubongo una uwezo mkubwa sana wa kusahau. Kwa mujibu wa saikolojia au sayansi inasema yale tunayojifunza kwa siku, yale tunayojifunza baada ukijifunza leo kufikia kesho na kesho kutwa utakuwa umeshasahau 30% yale niliyozungumza leo. Baada ya wiki moja utakuwa umeshasahau 60%. Yanazidi kwenda yanakuwa neutral, yanazidi kwenda yanapungua, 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 yanapungua. Sasa kwa hiyo kuna yale ambayo yameshakuumiza sana, ukikaa nayo yanakupunguzia nguvu ya kufanya vizuri zaidi kwenda mbele. Kwa have to learn to forgive. Cha kwanza nikajifanya kusahau, na kweli mpaka leo hii hata kabla ya kwenda kujifunza vitu vingi sana nilikuwa nimeshaanza kujifunza kusahau. Sasa ukijifunza kusahau unaupa ubongo, unaupunguzia mzigo ili uwe huru kuweza kuingiza vitu vingine vipya. Unaelewa? Kwa hiyo ndoto yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya tuwe na kwetu. Sema niwe na kwangu.
Niwe na kwangu.
Yes. Kwa ndoto yangu ya kwanza, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza. Nikasema hapa hakuna kitu kingine naweza nikafanya. Kukimbia, kufanya hivi na hivi. Kuna saa zingine inatokea hivi siku hizi. Ukiwa umekaa labda na mwanaume au na mwanamke, ukiona maisha yameleta shida sana nini, mna watoto na wewe unadanganya danganya, unachomoka, ndio unajishikiza labda kwa mwanamke mwingine au kwa mwanaume mwingine ambaye tayari ameshazipata. No one but you. Lakini ili uweze kuanza kupiga step namba moja, lazima ujifunze kusamehe. Kwa nikaanza kuhustle.
Kuhangaika. Hii stage hii nimeshakanyaga mara nyingi sana, mara nyingi. Kibahati nakumbuka nilikuwa nafundisha tuition pale Sengerema. Alafu kwa nyuma pale ndo tumechora tumetengeneza ubao. Nilikuwa na bahati darasani. Sasa tukatengeneza ubao kule kwa nyuma ya nyumba tuliyopanga. Kwa hiyo siku moja mama yangu akawa ameshindana mwenye nyumba, tukafukuzwa. Tukafukuzwa pale ndani kwa sababu ya kwamba mimi huko ikaonekana nawapigia makelele wakati ubao tumeweka nyuma ya nyumba. Kwa sababu nilipata wanafunzi mpaka 94. Mama yangu hajui kusoma mpaka leo. Ukisikia mtu anaitwa Cecilia Magola anasema we hajui kusoma, namjua huyo. So mama yangu alikuwa anajua kuhesabu pesa tu. Hiyo ndio uwezo wake kwa kweli, yeye huwezi kumpunja. Ilibidi yeye sasa ageuke mhasibu pale nyuma, wakati mimi niko nafundisha si nachora au na quadratic equation nini nini. Mamangu yeye anasema halafu wewe hujalipa. Utaona tu ndani. Magola, hebu subiri kwanza. Wewe hujalipa wewe. Wewe hujalipa. Na wewe akitizama tu anasema ehe, na wewe alafu na wewe. Sasa alienda kutafuta sehemu kwa balozi Mzee Hamisi Sengerema pale. Na tukapewa nafasi nyingine, sehemu nyingine ya kuwa nafundishia mimi. Na maisha yakaendelea. Sema na maisha yakaendelea. Kwa kwenye kuishi kule nilipoenda kufanya pale form 6 sikufanya vizuri, sikupata mkopo kama nilivyopata wengine. Nikapata mtu akaenda akanisaidia, nikaenda kusoma mambo ya clinical officer pale Sengerema hospitali. Lakini baada ya kuwa nasoma huku nafanya kazi mimi na ndani. Sasa wakati niko nilipomaliza pale nikaanza kufanya kazi Sengerema hospitali. Bahati mbaya nilifanya kazi mwaka mmoja tu, yaani na bahati mbaya kweli. Ila wakati niko nasoma sasa nikipata kazi yangu na mimi, some of you already know. Nikipata kazi yangu mimi na mimi nikapata pesa, nitakuwa nimeishi maisha mazuri sana. Sasa nikaja nikafanya kazi pale na nini, kila kitu kikadunda. Naenda huku, ninaenda tu huku, naenda tu huku. Hata kama ungelizuia kwa ushauri wa aje na aje na aje, naenda huku. That's the very best way to choose your future. Na kwenda huku. Nikaja pesa ya pale ndio tulikuwa tunapiga naishi kwa amani pale mjini. Sasa nikaja kujichanganya, nikaenda nikatoka hapa nikaenda Kenya. Twende tu nikatafuta maisha bora huku huku huku. Nikaenda nikapigika sana. Nikatoka pale Kenya nikatafuta utaratibu, nikakimbia. Nikaenda Uganda, nikawa naishi Nakawa. Nakawa pale ndo nikapigika vizuri. Nikawa ni mtu tu wa natafuta mazingira ya kukimbia kimbia tu, labda huku labda huku labda huku. Nikaenda Rwanda, Kigali. Maisha ni magumu sana ya Kigali. Nikaenda Bujumbura, Burundi, nikaishi sasa hivi inaitwa Kamenge. Sasa wakati niko Bujumbura nikakumbuka mamangu ni mmoja kule Sengerema. Pigia simu akaipata namba yangu ya simu. Ikawa kila mara ti inakata. Ukimpigia anamwambia tutumie basi na sisi hela. Tutumie basi na sisi hela. Sawa sawa. Sema I'm still striving and ready to go. I'm still striving and ready to go. Ambia mama nikutumie hela. Nikaona kama ananisumbua, nikavunja vunja line nikatupa kule. Nikaanza ndo nikateseka vizuri sasa Bujumbura pale. Si nini kesi yako? Anasema mimi sina tatizo, mimi nikifika tu pale moja kwa moja akasema Tanzania haina pesa za hivyo. Wewe nenda katafute tu hela, ukipata urudi nyumbani. Na Seek and Grow Rich and Robert Kiyosaki. Why You Want to Be Rich, Robert Kiyosaki, Donald Trump. Nikasoma vitabu vya kina Dr. Norman Vincent Peale, The Power of Positive Thinking. Nikasoma The Leaders of 21st Century, nikasoma kitabu cha Robert Shiotafu, alafu akaanza kutembea kwenda mbele. And that's why kila mteli mbele bila shaka yuko mwifuza kutela imbere. Sina nini, anatafasiri kwa Kirundi, mimi naongea kwa Kiingereza. Kwa hiyo I have to start growing from there. Nikaanza kuwa nafundisha kwenye hiyo NGO. Baadaye wakawa wanaendelea kwenda wanaambukiza wanaambukiza Mtanzania aligisha neza chane. Sasa Umtanzania aligisha neza chane. Wakati unajua Kirundi ni Kinyarwanda au unakizi Kinyarwanda wewe? Okay. Ikomere mashi. Unasikia? Kwa I started from there. Nakumbuka wakati niko mimi natoka Bujumbura mwaka 2012 last year kuja hapa. Baada ya kusota sana, kusota sana, kusota sana, nikaanzia kwenye kale ka NGO, vikaanza vinaambukizana, vikaambukizana, vikaambukizana, vikaambukizana. Nikaanza kupanda kwenye stage, nikapata contract na kampuni ya Econet kwenda kufanya inspiration kwenye majukwaa na nini na nini, wanatafasiri kwa Kirundi, mimi natumia Kiingereza. Nikaanza kukua kuanzia hapo. Wangapi ambao mna ndoto mbalimbali ambazo mngependa kuzitimiza? Nianze kushare na nyinyi vitu vichache tu hapa.
Wangapi? Nyosha mkono hivi. Kwenye chochote kile ambacho, asante. Kwenye chochote kile ambacho unachokiwaza kukipata kwenye maisha yako from today, nataka niongee na nyie vitu ambavyo ndani ya miezi mitatu mtaanza kuona vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Mko tayari? Sema yes. I'm still striving and ready to go. Sema
I'm still striving and ready to go.
Yes. Namba moja, ili uweze kutoka hapo ulipo. Hapo ulipo. Namba moja ni kwanza lazima ujifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Let go of the past. Yote ambayo yako hapo, kwa sababu you are talking too much about what going on. What ile kitu kilichokujikosea kwenye maisha yako. Unajua shule, yani mimi sisi hatukusoma, hatukusoma, hatukusoma sio kesi. Hatukusoma, hatukusoma sio tatizo. Jifunze kusamehe ili ndo tuanzie hapa, tuanze kupangilia vingine kwenda tofauti kule mbele. Haiwezi. Namba mbili, inabidi kila siku asubuhi unapoamka, kila siku asubuhi unapoamka, kama kuna wale ambao wanajua kukaa hivi hivi, huu mkao tunaona, ukae huu mkao, alafu weka hivi mikono, alafu fumba macho yako angalau kwa dakika 5. Sawa sawa. I'm talking about connecting yourself, what you want, with the power that's invisible. Naongelea kuhusu kujiunganisha wewe na source energy. Kuna kitu kinaitwa source energy, yani vyanzo vya nguvu. Wakati Mungu anatuleta hapa duniani aliongea maneno machache tu, akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Sasa kwa sababu nimekuumba kwa mfano wangu, nakupa vitu vyote kuweza kuvitawala duniani hapa. What do I mean? Maisha mazuri mjini, sawa? Kuvaa vizuri, kula vizuri, kufurahia, sio kuishi kwa shida. Never. Sawa sawa. Kwa ni lazima kwa siku ni lazima uweze kukaa sehemu fulani dakika 5. Angalau hasa asubuhi. Ukikaa dakika 5 ukafumba macho hivi. Ukifumba macho kwanza huwa tunaona yale yaliyoko nyuma, yale yaliyo nyuma. Ukifumba macho hatuonagi kwanza yale ya mbele kwa kawaida. Unapofumba macho hivi huwa tunaanza kuona ya kuanzia wiki iliyopita kwenda nyuma. Inategemea na utakapozidi kuendelea kuwa unafumba macho, unaanza kuwa unaona na ya jana iliyopita. Ukizoea sana kuwa unafumba macho. Lakini cha pili, cha tatu ambacho ni lazima ukifanye, ni lazima uwe na kadi, uwe na malengo yako matano. Malengo mangapi? Matano. Haya malengo matano unayapanga kwa mfumo huu. Sawa sawa. Unapanga malengo matano madogo kwanza, malengo madogo, malengo matano. Malengo tunapanga kwa aina mbili, sawa? Huwa tuna malengo ya muda mfupi na kuna malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ni yale malengo ambayo yanatengeneza nguvu kwako wewe mwenyewe kuweza kumeasure the step kutoka pale ulipoanza, ulipofikia, unapokwenda, na hivi unaanza kuviona wewe mwenyewe vile vitu ambavyo unaweza kuvitimiza kwenye maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo utengeneze malengo yako matano yale ya muda mfupi ya mwaka huu kwanza. Alafu uandike sehemu nyingine malengo mengine matano ya miaka kuanzia mitano, ni yale malengo makubwa. Tunachanganya, ndio maana hatuwezi kufika sehemu fulani. Na malengo sio lazima uanze kuweka ya nyumba ya nini, weka malengo kuanzia madogo madogo tu. Madogo madogo, kwa sababu akili yako ina kesi hizi mbili. Moja, inataka kujiamini kabla bado haijaaminiwa na mtu. Japo tunasubiria kuaminiwa na watu sana, ndio maana hatufanyi vizuri. Namba mbili, inahitaji kuona pale ilipotoka ili iweze kujua kule inakokwenda itaweza. Sawa sawa. Tunaelewana lakini? Kwa ndio maana lazima uweze kuanza na haya madogo kwanza. Hapo haya madogo unapozidi kwenda mbele, haya makubwa unaanza kupata nguvu ya kujipa nguvu wewe mwenyewe kwa kuona vile vidogo vinaendelea kutimia. Namba 4. Hello.
Hello.
Namba 4 ni lazima uweze kuamini katika uwezekano. Hii kwenye kuamini katika uwezekano, cha kwanza ni lazima uwe mwepesi wa kujifunza vitu vinavyosema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Dunia hii ya leo tunayoishi inasumbuliwa na magonjwa mawili: possibility blindness and relationship illnesses. Possibility blindness ni upofu wa kutoona uwezekano. Kutokuona uwezekano. Upofu wa kutoona uwezekano unatokea pale ambapo unakuta wewe umesahau kuviona hivi vidogo vidogo ambavyo unatakiwa kuvifanya, unaanza kutizama vile vikubwa. Sasa huwezi kuona kile kinachowezekanika kwako zaidi, utakuwa unaona tu yale yanayowezekanika kwa wengine, na hauwezi kutoka hapo ulipokwenda kwenye sehemu nyingine. Sawa sawa.
Namba 2 ni relationship illness, ugonjwa unaosababishwa na mahusiano. Kwa vyovyote vile, ukitoka hapa tunaongelea kuhusu program ya miezi mingapi? Mitatu. Ukitoka hapa, ukifika nyumbani, kazime simu yako kwanza zima, halafu uwashe. Nenda kwenye note, kwenye nini, kwenye contact. Angalia majina yote yaliyopo kwenye simu yako. Halafu ikibidi ya copy sehemu fulani au chambua yale majina. Hata ubaki na majina 10 sio vibaya. Mengine futa yote. Uanze urafiki mpya. Kama ukiona nafaa, niweke kuwa rafiki yako. Ukiona nani anafaa, mweke kuwa rafiki yako. Yaani ongea na watu ambao hawaongelei nani amekufa, wapi ajali zimetokea, wapi si nini nini, wapi si kuna sherehe, si wapi. Listen to me. Tunafeli kwa sababu tumebeba sana haya magarbage, manini, matakataka haya mengi. Si leo nani ameumia, si wapi nani wamekufa, si nini nini nini. Yaani unaongelea kuhusu yale ambayo hata kwenye kichwa chako hayawezi kukupeleka popote pale unapotaka kwenda. I'm telling you, tunajiua sisi wenyewe. Relationship illness is, wanasema according to the law of attraction, inasema you become what you reflect. Tumekaa hapa na my sister Lillian Mwasha. Ametufurahisha sana, si ndio? Kila mmoja hapa amempenda Lillian Mwasha, si ndio? Umekaa hapa, baadaye na wengine watakuja hapa, my brother Dr. au mimi napenda kumuita Jembe ni Jembe. He's there. My brother Harris Kapiga, my brother and also my uncle Jembe mwenyewe, Mheshimiwa Mwongera yuko pale. Hawa wote wako hapa kwa ajili ya kuweza kukuboost kwenda mbele. Hawa ndio watu ambao wanatakiwa kuwafollow kwenye maisha yako, watu ambao wanaendelea kwenda mbele. Unaona wale wale mabomu na nini na nini huko, si tokeni hapa, hamieni hapa na nini na nini. Hakuwahi kuacha kwa sababu ya hivyo, ila hamieni hapa anahama, hamieni hapa anahama, kwa sababu watu watawafuata nyinyi, sio nyinyi wafanyabiashara kuwafuata watu. I ask you for one more 10 minutes, please. Verify? Okay. Please. Nisogelee hapo mbele. Nataka nishare vitu vichache tu kwanza. Ambie the success in the 21st century. Rudia maneno haya mara tatu. I'm still striving and ready to go.
I'm still striving and ready to go.
I'm still striving and ready to go. Kwa sauti.
I'm still striving and ready to go.
I'm still striving and ready to go.
I'm still striving and ready to go.
Okay, sasa hapa nachotaka wewe hii uweze kufanyia kazi wewe mwenyewe. Sio lazima hata kama usipoandika na nini, lakini lazima uweze kuyafuata maneno haya. Cha kwanza lazima jifanyie tathmini wewe mwenyewe. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe, jifanyie tathmini vitu unavyovifanya, kwa sababu kama una biashara ambayo umekuwa unaifanya kwa zaidi ya miaka 5, alafu bado inaendelea kurukaruka, iko kwenye break even point, na nataka nikwambie tu kwamba unapoteza muda. Sasa tuko kwenye karne ya 21 ambayo ni information age. Alafu kingine jiulize kwenye kile unachokifanya leo umefanya vizuri kwa level ipi? Na kama unafeli, unajua matatizo yetu yako kwa sisi wenyewe. Sasa kwa hiyo ni lazima kwanza, lazima uweze kujievaluate wewe mwenyewe. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe. Niko wapi? Nataka niende wapi? Sasa jifanyie tathmini wewe mwenyewe. Tunawatathmini sana sasa hivi. Unajua mtu anajua utajiri wa Diamond, utajiri wa nani, si utajiri wa Makonda, si utajiri wa mkuu wa mkoa, si utajiri wa Jembe, si utajiri wa nani nani. No. Mwambie rafiki yako back to yourself. Kwa hiyo jitathmini wewe mwenyewe. Twende haraka kidogo. Kwanza lazima ujitathmini wewe mwenyewe. Kingine cha muhimu ni nini wewe ambacho unachokiona kwenye maisha yako? Kwa pale hapo ulipo, unaona fursa au unaona matatizo? Kama unaona matatizo, jaribu kujifanya kama vile hujayaona. Kama unaona fursa, jaribu kujifanya kama vile umeiona. Halafu uongee kwenye moyo wako kwamba naendelea kupambana na niko tayari kwa safari. Sawa sawa. Always unaweza ukatoka hapo ulipo kwa kuamua wewe mwenyewe. Mimi binafsi huwa naambia watu kila siku, leo tu nimesahau kwamba siji hapa kukufundisha kitu cha kufanya, wala siji hapa kukuelekeza ukafanye nini, ila niko hapa kwa ajili ya kutanua tu kitu kilichomo ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako. Mungu ameshaweka hivi vitu vyote. Sasa kuna zawadi tatu ambazo Mungu duniani hapa kaziweka kwa kila mwanadamu. Namba moja, talent, kipaji. Ukitaka kutoka hapo ulipo, una kipaji gani? Unaweza nini? Kuchekesha, kuimba, kukimbia, kuruka, kufanya hivi na hivi na kila kitu. Unaweza kuhubiri, unaweza kukimbia, unaweza kuswalisha na nini. Unaweza nini uweze kutoka hapo ulipo?
Namba mbili ni uongozi. Unaweza uongozi, leadership, management na kadhalika. Namba tatu, ujasiriamali, akili ya kijasiriamali. Katika hivi ukikaa kwa muda mrefu kwa kuendelea kureflect na haya ambayo tunajifunza hapa, na naweza nikakuhakikishia ni kweli lazima utaweza kufanya vizuri kwenye maisha na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo leo. Lakini kingine, jinsi ambavyo tunatengeneza maisha, jinsi ambavyo unaweza kutengeneza maisha yako. Cha kwanza lazima uwe na plan. Plan inaanza na nini na kwenda wapi. Cha pili lazima uweze kucheza na game ya namba. Kwa nyie wafanyabiashara ni wangapi hapo? Nyosha mkono haraka haraka. Wafanyabiashara, cha kwanza lazima uweze kuanza kiglobal. Afrika sio nchi. Afrika ni bara. Bara la Afrika lazima uweze kujua ina population ya watu wangapi. Unaambiwa ni bilioni 1 kama na point 2, sawa sawa. Lakini pia ni nchi ngapi Afrika ziko leo? Afrika ni nchi 54 ukijumlisha na South Sudan 55, si ndio? Najaribu kuonyesha hivi population ya East Africa watu 100 milioni 166. Yaani hivi ni vitu ambavyo ni lazima uweze kuvijua ili unapokuja kuvilocalize unaweza kujua kwamba sasa nikiamua kuanzisha biashara naanza na hiki, naanza na hiki, na je, na uwezo kuipeleka Uganda, na uwezo kuipeleka Kenya, na uwezo kuipeleka si wapi wapi. On this year ndio mimi nilikuja kupata call ya kwenda South Africa kwenda kuzungumza kutoka Mwanza kwa Cecilia Magola pale Sengerema. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua nini, cheza na namba. Cheza na nini? Na namba au statistic. Kwenye biashara yako lazima uweze kujua statistic, kwa sababu statistic ndio zinazoonyesha kitu gani ambacho kinaendelea kwenda mbele. Lakini pia kuna system. Ukiwa na biashara yako lazima uwe na mfumo. Nani anapokea hela, nani anaingiza hiki, nani anaingiza hiki. Cha tatu cha muhimu hiki hapa kingine, ufuate moyo wako. Kuna biashara vingine au vitu vingine tunavifanya kwa sababu tu kuna watu wanasema kila siku, sasa viongelewa tena na tena tena na tena, na sisi tumechukua pesa tukaenda tukafanya nini? Tukaingia pale. Kingine hapa cha muhimu, hello, lazima uwe na track record kwenye biashara yako, hata kama ni ndogo vipi. Nimekuwa nafanya mambo ya business consultant na kuzungumza na wafanyabiashara wengi, wengi hawana track record. Inaonyesha pesa inayoingia, pesa inayotoka, hiki kimeuzwa hiki, hiki kimeuzwa hiki, hiki kinafanya hiki. Kwa sababu mimi nikitizama hii track record ya biashara yako naweza nikakwambia miaka miwili baadaye wewe haumo kwenye biashara. Miaka mitatu baadaye wewe utakuwa mbali kwenye biashara. So ni lazima uweze kuwa na hivi vitu. Lakini pia specific understanding of numbers nishaiongelea. Lakini cha hiki hapa ndio kilikuwa kinaniumiza sana mimi kama mjasiriamali. The aim, zumuni kwenye maisha yako lazima liwe to be the best, not the biggest. Nimeona makampuni makubwa duniani hapa ambao tunaweza kusema labda mfano mzuri ni Nokia. Nokia wakati wao wanakuja wana introduce simu yao, tuliwafuata sana. Wengi tulinunua simu za Nokia. Kwa kadri tulivyozidi kununua simu za Nokia, Nokia ikakua, ikasahau zumuni lake kwamba ni kuwa the best. Sasa wakawa the biggest, wakawa wakubwa, wakasahau kuwa ni bora. Waliposahau ubora, leo hii Nokia imekuja ikaflat one. Sawa sawa. Na yako makampuni mengi, kuna Kodak, si nini, yale ya kamera, picha zinapigwa, wamesahau kuhusu information and technology. Wamesahau kipindi kuna wame fight internet badala ya kucooperate na nini na utandawazi. Wao wakafight utandawazi. Leo Kodak hao mapicha za kupiga kamera nini, wanapewa picha zako unaanza kusafiri nazo. Leo hawapo tena duniani. Sasa wapo lakini wanapumulia mrija. Hivi ni vitu vya muhimu sana kwenye kuanza biashara. Kwa wale ambao wangapi ambao hamjaingia kabisa kwenye biashara, nyosha mkono. Lazima uweze kujua vitu hivi hapa vitatu. Kwanza, what takes to start. Nini kinagharimu kuweza kuanza? Ni wazo, si ndio? Lakini cha pili ni what it takes to grow. Nini kinagharimu kuweza kukua? Elimu yako kuhusu biashara, experience au ujuzi na jitihada, yani upendo na kile kitu. Hapa what it takes to start ni huwa ni siku moja, uanzaji wa siku moja kwamba naanza leo. Tungeweza tukasema labda ili kufanikiwa, labda sasa uwe na duka, uwe na flemu, uwe na mtaji, uwe na hiki. Tunakuanza mambo mengi sana kabla bado hatujaenda mbele. Hiki hapa nasema what takes to succeed ni system, mfumo. By speaking so, ningependa kukuomba kitu kimoja kabla bado uko hapa. Tusimame wote hapo tufumbe macho kwa dakika 2 tu. Macho, fumba macho. Sema maneno haya: nasamehe yote yaliyotokea maishani mwangu.
Naanza upya kuanzia leo, na Mungu nisaidie. Asanteni. Kwa kusema haya machache, viko vitu vingi sana ambavyo ningependa kufundisha, lakini kwa sababu tunaendelea na tutakuja tena, nitakuja kuwafundisha vitu vingine vikubwa zaidi endapo kama nitarudi hapa. Lakini ziko DVD nzuri, mfano kuna DVD kama hii hapa inaitwa Saikolojia, kufundisha vitu vikubwa sana kuhusu mambo ya saikolojia ya mafanikio. Wangapi mmeshaisikiliza hii? Oh no one. Nitaitoa kama zawadi baadaye. Kitu kingine cha muhimu, kama kwa wale ambao mnataka kupiga hatua kwenye mwaka huu, kwa wale ambao mnataka kupiga hatua kuanzia mwezi huu wa tatu kwenda mbele, hii kadi ni ya muhimu sana kuwa nayo. Ni kadi ya malengo, imeandikwa Live Your Dream International, imeandikwa wewe ni mfano wa Mungu, usikate tamaa. Go card, unaandika hapa jina lako. Hapa katikati imeandikwa Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafungulia. Kwa maana kila ombaye hupewa na kila atafutaye abishaye milango hufunguliwa. Alafu kwa nyuma unaandika malengo yako mangapi? Matano. Hii hapa ukaiweke ikaitawale maisha yako. Isome mara tatu kwa siku. Mara ngapi? Tatu kwa siku. Kila lile unalotimiza unaweka tiki. Naamini kwamba malengo yako yote ya mwaka huu kwa uwezo wa Mungu itawezekana. Naitwa Paul Magola, mtoto asilia Magola wa kwanza wa kiume. Mungu akubariki sana, Mungu aibariki Tanzania. Hizi CD na hizi kadi zote zinapatikana pale nje. Wewe unaweza utapata baadaye. Ziko nyingi, sio ofa. Mr. MC, naona MC ameogopa.
Mama, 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 mama. Mama zunguruka namna hii. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Kaa chini. Wangapi wanataka zawadi? Sasa kwa sababu ya mheshimiwa ana majukumu mengine, naomba tucheze alafu tutaendelea tucheze muziki, alafu tutacheza game, alafu tutatoa zawadi. Mheshimiwa Sebastian Ndege pia yupo, naomba umpige makofi Seba. Nimewaintroduce wote lakini Seba alikuwa hajafika. Asante Seba kwa kuja.
Paul Magola alilelewa na mama mpaka amekuwa hivyo alivyokuwa. Na bahati nzuri baba yake amefariki mwezi uliopita, si ndio? Huwa hamna bahati mbaya kwa kufariki, ni bahati nzuri. Kwa hiyo mimi pia naweza kawa kidogo zaidi ya Paul Magola. Mimi simjui baba yangu. Have never seen him. Kwa maana hiyo mama ndio aliyehusika. Na nikampigia story nikamwambia, mama, hebu niambie ilikuwaje? Akaniambia nilipokuwa na ujauzito wa miezi miwili, miezi mitatu, baba alimwambia sikiza, nikwambia usinifuate, usiniambie wala mimi sikujui. Mimi nilala na wewe kitanda kikono, nimelala na wewe kiko kina rangi ngapi? Lakini shamsamehe baba, alivyosema Paul. Nampenda sana, nitamani kweli ningemuona, lakini baadaye alifariki wakati niko darasa la 3 na sijai kumuona. Lakini mama alistruggle, nikasoma. Umenielewa? Mama akapiga akapiga za kupiga, nikaenda shule. Na mimi nilikuwa baba mzuri. Sasa nikasema ile nguvu ambayo mama alikuwa ameitumia kuhakikisha kwamba tunatembea na sisi wengine na tumekuwa hivi, tuwakumbushe wanawake wa Mwanza nguvu waliokuwa nayo inaweza ikabadilisha ulimwengu tuliokuwa nao. Wala usinionee huruma, sihitaji kuonewa huruma tena. Kwa sababu nilichokikosa kwa baba, na bahati nzuri Mungu amenipa watoto wa kiume watatu, kwa hiyo mimi nalipizia kwa watoto wangu. Kwa hiyo una nguvu kubwa sana ambayo tunataka tukukumbushe. Atazungumza Doctor ni namna gani unaweza kuthubutu, lakini pia mimi mwishoni nitazungumza nguvu moja kubwa ya kudokeza kwamba japokuwa mama yangu alikataliwa na yule baba yangu, baadaye mama yangu akaolewa tena. Shughuli hazijaenda vizuri, mama yangu akaolewa tena, alafu akaishi bila mume, alafu sijui boyfriend wa mama to date. Na sio kweli kama mama alikuwa anaishi hivi, sio kweli. My mom is beautiful. Yaani haiwezekani mama Dar es Salaam eti akae, kiukweli haiwezekani, sio kweli. Lakini nguvu alikuwa nayo, sijawahi kujua boyfriend wa mama yangu mpaka leo.
Sasa hiyo ndio nguvu alikuwa nayo mwanamke ya kutunza siri na kuheshimu watoto wa kwake. Kwa kusema hivyo, ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella, walimu wa siku ya leo Dr. Sebastian, Dr. Paul Magola, Lillian Mwasha na mimi pia nitakuwepo, na kwamba naomba kwa wakati huu Mheshimiwa John Mongella aweze kusogea mahali hapa. Wakati huo na kamati ya maandalizi mnasogea hapa, tupige picha tumalize, alafu tuongee ili tuweze kuendelea. Pigeni makofi basi. Present.